Mtazamaji wa Ndoto Yangu TV, kama kawa your host Melodie Artz, behind the camera ni DANSONTK. Bana, majina ya Tanzania kama unavyoona niko 245 na niko na mwanangu wa nguvu bana. Mimi kama kuna kitu, kama kwa watu ambao wanafuatilia content ninayoifanya, kama kuna vitu ninavyoviheshimu ni watu walioijenga tasnia yetu ambao tunajivunia kwa sasa hivi. Na kufika Tanzania nikakutana na mwanangu, nilikuwa na watch movie zake sana enzi zile za Kanumba, eh?
Ya, kweli.
Hebu shwari, hebu tuambie Wakenya ambao wanatutizama kupitia Ndoto Yangu TV, maybe who is this guy?
Mambo vipi?
Huyu ni nani?
Mimi napenda kuambia hapa unaongea na Masele ambaye naamini kwamba katika watazamaji ambao wa Kenya wanapenda kufuatilia comedian huwa na play sana nikiwa niko drink, wanasema nikiwa nimelewa sana. Kwa hiyo hiyo ni kiyangu ya utambulisho kwamba wanaongea Masele akiwa live sasa pia. Kwa hiyo hata baadaye watajua kwamba Masele kumbe ndo na yule anayefanyaga hivi. Kwa hiyo sasa tunaanza hivi basi watapata vitu vizuri.
Hebu tuwapige kionjo. Mwanangu, mimi sijaiamini kama unaweza kuongea vizuri.
Okay, au sio bwana? Cha msingi na cha sekondari, tuache cha chuo kikuu. Kwa jina naitwa Masele Chapombe, sura biashara, mdomo ofisi, msingi nalewea, mtaji natongozea, uza nyumba jenga heshima ba, pombe haina virusi. Ndio hivyo.
Wow, that was a masterpiece. Come on. So let's talk about your life, Masele. Masele, tuzungumzie maisha yako. Masele ni nani? Mtu akikwambia ukiingia kwenye room fulani imejaa watu, unajitambulishanga kama nani?
Mimi kwa mimi wenyewe tu kwanza mashabiki wangu kwa ujumla wananiita Masele. Lakini ukishataja Masele lazima utamalizia Chapombe, aka Masele Chapombe. Kwa hiyo wenyewe kwa sababu wanajua naigiza nikiwa nimelewa, kwa hiyo Masele lakini ndio jina tambulishi, lakini karakta yangu basi na wenyewe ikabidi waongezee pale Masele Chapombe. Kwa hiyo nitapopita sehemu yote lazima wataita majina mawili au la mwisho la tatu ambao Ahmada, baada ya ile nyimbo ya kwanza ya Bikidude ya Ulevi Ulevi.
Yeah, nakumbuka.
Kwa hiyo unaweza nikapita sehemu kasikia Masele, si Chapombe, si Ahmada. Yaani majina yote unaweza kaniita, lakini Masele Chapombe. Kwa hiyo Masele Chapombe.
Hivi uigizaji wako ulianza wapi?
Mimi naweza kusema nimeanza muda kidogo katika style yangu ya ulevi, lakini kikubwa zaidi kuna kundi moja lilikuwa linaitwa Da Talent ambao tulitengeneza vitu vyetu pale, lakini mwanzo wa safari ulianzia pale. Nikakutana na director mmoja wa ITV alikuwa anaitwa Christian Mwenga, ndio nikaja nikaingia ITV. Baada hapo sasa safari ikaendelea, maana nikaingia tena Vituko Show, ndio kama hivyo tena mpaka sasa hivi hapa.
Hivi Masele Chapombe alienda wapi?
Masele Chapombe ambaye ndo mwenyewe huyu alitulia kidogo, kwa sababu kuna muda ambao ulikuwa ni wakati wangu mzuri wa kutengeneza maisha yangu kwanza, ambayo ya upande wa pili, kwa sababu mimi pia ni mfanyabiashara pia. Kwa hiyo kuna wakati niliamua kuoa na kutengeneza familia yangu, kwa hiyo kuna kabidi kwanza niwajibike na familia yangu kwanza ili kutengeneza mwigo mzuri wa maisha pia. Baada hapo nikaona sasa huu ndo wakati wa kurudi katika tasnia yangu ili watu wafurahi na vitu walivyokuwa wamevimisi, basi niwarudishie, kwa sababu wale ni mtazamaji bila msanii hakuna. Ni watu tunaoshirikiana. Kwa hiyo wanapokuwa na miss tayari mimi ni biashara, kwa hiyo wanahitaji biashara, kwa hiyo nimerudisha sokoni.
Wow. I think ndio maana Diamond Platnumz hajaoa. Hii inaweza ikawa ni sababu wasanii wanachelewa kuoa, labda huwa wanarudi nyuma katika vipaji vyao.
Hapana, kipaji kinakuwa pale pale jinsi gani wewe ulivyokiweka na ulivyojiandaa, kwa sababu naweza kusema sanaa ni kuipenda. Hata unapokuwa unatulia ukawa na malengo, ukiwa sanaa unaipenda bado unaendelea kupenda. Lakini by the way sanaa isipokupenda basi hata ufanye nini haitakupenda, hata sababu utaporudi tena, kwa sababu umeidharau. Sanaa inataka iheshimike. Kwa hiyo mimi nilitengenezea heshima kwa sababu najua kwamba bado niko nayo pamoja. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya vile nilikuwa natambua kuna muda sasa tena itabidi nirudi katika tasnia sahihi kabisa ili niweze kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo unapoona mtu anashindwa tena kurudisha heshima yake na kurudisha kile kitu watu wanakihitaji, kwa hiyo tayari alichukulia sanaa tofauti, alizarau, aliitania. Kwa hiyo sanaa haitaki utani. Kwa hiyo unapokuwa unaipenda na yeye anakupenda daima milele. Kwa hiyo naamini sisi ni wale ambao sanaa pia tunaipenda na umaarufu ukatufuata.
Wow.
Kwa hiyo ni vitu viwili tayari ambavyo Mungu tayari alishatengeneza. Kwa hiyo basi ni vizuri zaidi tu ni mimi mwenyewe kujitambua na kujielewa kwamba nini ninachokifanya. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kufanywa kwa wakati. Sasa huu nao pia ni wakati wake.
Wow.
Yeah, hata biashara yote huwa inakuwa na matangazo. Hauwezi kuanza kutoa biashara bila matangazo. Kwa hiyo basi unatengeneza muda. Sasa Masele inafanya kitu kingine.
Wow.
Basi ndio hivyo.
Hivi kwa huu umri ama siku ambazo umefanya hii tasnia, umekuwa katika tasnia ya uigizaji, unajivunia nini kuwa wewe?
Kwanza mimi najivunia kwanza kuishi kwanza kwa amani na kuishi na watu kwa upendo. Hilo kwanza ni kubwa, kwa sababu utapoweza kutokuishi kwa amani na kutokuwa na upendo na watu, jua umepoteza kila kitu.
Hilo la kwanza. La pili basi, katika kuishi kwa watu na amani na kufanya kile ambacho Mungu amenipa kipaji vizuri, pia kumenifanya mimi niishi kwangu kwa amani na kwangu na maisha yangu mengine ambayo naweza nikaishi kama binadamu mwingine ambao anahitajika kuishi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yale tayari kwanza nilisema kwamba tayari hiyo ni kitu ambacho sanaa inanipa mafanikio katika kuiheshimu na wenyewe kwamba inavyotaka kwenda nayo na mimi naenda nayo vile. Kwa hiyo vitu vya kujivunia kuwa na amani, kuishi kwangu mwenyewe, kuweza kufanya kitu ambacho naweza kana kawezekana kufanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hicho tayari naweza nikasema naivunia. Lakini vingine hivyo vingi Mungu anaendelea kutoa, kwa sababu watu wanasema Mungu anabariki wakati kwa wakati. Kwa hiyo siwezi kusema tayari nimetosheka. Kwa hiyo bado nahitaji kuwa vizuri zaidi na zaidi.
Mm.
Lakini naamini kwamba katika maisha bado yanaendelea. Kwa hiyo sasa kama huu ni wakati, ndio ni wakati wa kuangalia pale palipokuwa pamepungua ili niweze kupajaza.
Wow.
Yep.
Nimependa hiyo. Masele, tushai kujaribu stand up comedy?
Yeah, mimi stand up comedy napenda sana kwa sababu yani huo ndio ugonjwa wangu.
Mm. Mm.
Yani stand up comedy ni kitu ambacho hata kesho na kesho kutwa nahitaji ijirudie hiyo, kwa sababu na pia nilikuwa nahitaji wakongwe kama sisi. Sometime tupambanishwe tu, tamasha natengenezwa, tunafanya juu watu burudani. Aidha inaweza kaa si mashindano, lakini kawa ni burudani ya wachekeshaji ambao wakongwe wakaja wakakutana kwenye jukwaa moja. Naamini itakuwa ni vizuri sana kwa wewe, kwa sababu pale tunaonyesha uwezo wetu. Mimi na muda mwingine wa kumchekesha mtu zaidi na zaidi nakosa.
Mm.
Kwa sababu lakini stand up inakuwa inanitengeneza uhuru, inatengeneza uwezo wa kumfanya mtu akafurahi vizuri tofauti na kwenye anavyoniona kwenye TV.
Mm.
Kwa hiyo stand up comedy kwanza mimi naipenda.
Wow.
Yaani hata unaponishtua usingizini niko vizuri, kwa sababu ni kitu ambacho automatically kiko moyoni na kiko damuni.
Mm. Wow. Kuna wakati fulani ambapo nakumbuka Coy Mzungu, unamfahamu?
Yeah, nampata.
Aliwahi kuita Senga na Pembe, ni Pembe si ndio?
Yeah.
Wakaletwa kwenye manini majukwaa, na nahisi watu walizungumza sana kwa kuwa ni kama amependelea watu fulani na waliyefanya juhudi kuijenga hii sanaa ni wengi sana. Kwako ilikukwaza kwa namna gani?
Kwa kuwaita kina Senga au yani sija,
Au peke yake ikawa ni kama wao ndo wako selected. How did you feel? Ulijisikiaje?
kwa mimi najisikia vizuri kwa sababu yeye pia ni binadamu, ana uwezo wa kupendelea mtu ambaye anayempenda, kwa sababu tayari hili ni choice yake.
Mm.
Kwa hiyo hata mashabiki tunagawana. Kwa hiyo anaposema labda amemuita Senga na Pembe, ni watu labda eza yuko nao karibu au eza yeye mwenyewe alipenda kuwa wawepo pale.
Mm.
Kwa hiyo mimi naweza kusema ni sawa tu, kwa sababu hata mimi pia kuna mtu mwingine anaweza kaniona akawa yeye hajaniona.
Mm.
Lakini pia hii mimi naona ni sahihi tu, kwamba mimi sioni ubaya wote, kwa sababu ni maamuzi. Sisi tunaishi kiamani, kiuhuru.
Mm.
Mchekeshaji yote ni kama mimi, anapoitwa yule basi ni mimi pia.
Wow.
Kwa hiyo kama hata singeenda yeye ningeitwa mimi, basi nilikuwa ni vile vile.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri tu.
Wow. Katika hawa vijana wa chipukiza wa kizazi kipya, ni upi unaona anafanya kazi vizuri unasema huyu ndo next fulani huyu?
Mimi naweza kusema tu wengi wanafanya vizuri, lakini kikubwa mimi ninachohitaji tu kwamba wawe wabunifu.
Mm. Ubunifu hamna kitu.
Ubunifu wawe nao, kwa sababu wasiende speed tu za haraka. Mimi huwa naita mita fupi, wasipende kukimbia mita fupi, watembee mita ndefu.
Mm.
Yaani kwamba wasiangalie umaarufu wa leo au jina la leo.
Mm.
Mimi ninachowashauri, wengi wanapenda umaarufu,
Mm.
lakini kikubwa zaidi mimi napenda kwanza waipende sana. Umaarufu upo, unaweza ukaja ukaondoka, lakini sanaa huwa haiondoki.
Ni kweli.
Ndio maana narudia tena kwamba kama umeamua kuingia katika tasnia hii, heshimu kwamba hii ni kazi na inataka heshima, uipende ikupende.
Mm. Mm.
Na utapoona baadaye nguvu zao zinakuwa ndogo, kwamba tayari wanakuwa wenyewe hawaipendi sanaa, wanakupenda umaarufu. Yaani kwamba sanaa ndio waliipenda, wakakutana na umaarufu, wakausahau, wakasahau sanaa, wakaipenda umaarufu.
Mm. Wow.
Na umaarufu sasa haukupendi bila sanaa.
Ni kweli.
Kwa sasa umeona hicho kitu kwamba alipita kwa njia hiyo, lakini mbele kaenda kwa nia nyingine, kwamba anakuwa tayari, anakuwa yeye anachotaka yeye kujulikana yeye ni nani.
Mm. Mm.
Watu hawataki kujua wewe ni nani tu. Watu wanataka kuona kweli sanaa unaitendea vizuri ili tukujue wewe ni nani.
Wow.
Kwa hiyo sasa waweze kujishika vizuri, ili tuweze kufanya kitu kimoja kizuri.
Mm.
Kwa hiyo mimi nahisi kwamba huu mchezo ni hautaki hasira.
Mm.
Wote tunacheza, kila mtu acheza anavyoweza kucheza.
Wow.
Imali tusikuzane mikono, kwa sababu wote tunachukula sahani moja.
Kweli.
Kwa hiyo tule vizuri. Utapokula vibaya utamwaga nani matonge yako, mwisho wa siku unaambia matonge yako yameisha.
Mm.
Kuna wengine walikula taratibu wakabakisha matonge yao.
Kweli.
Wanayala kwa wakati, kwa utaratibu, kwa sababu unajua mpaka kuja kuuvuna huo shughuli ipo.
Mm.
Sisi tuliupanda, wengine wamekuta umesha neema. Kwa hiyo basi waulinde mchele huo hapo.
Mm. Wow.
Yeah.
I like that. Unamjua John Master?
John Master.
Mm.
Yeah.
Unamjua?
Nampata.
Unajua Dolvan? Unamsikia tu.
Yeah.
Hujamjua bado. Kwa hiyo wana bado wana shughuli. Wewe John Master mwanangu, una shughuli ya kufanya ndo Wakongo wakujue.
Hapana, kwa sababu unaweza kuniuliza kwanza mimi mwenyewe pia kwanza nilikuwa niko kwenye attention kwanza.
Eh.
Ulivyoniuliza swali kwanza hilo nikataka nijue, je, unakuwa na maana gani, kwa sababu tayari unaamini kabisa namjua.
Mm.
Ndio maana nikataka na mimi ninyuti kwanza, ili na mimi nikusikie wewe.
Anachomoa betri huyu. So,
Lazima nimfahamu, lakini nitaka kwa sababu niuliza kwanza kwa msisitizo. Unajua mtu ukiwa unamjua afu mtu akakuuliza mara mbili mara tatu lazima ushtuke.
Kweli.
Kwanza kata kuna kwa nini unaniuliza hivi? Yeah.
So between huyu Joel Master na Dulvani, ni yupi ambayo comedy yake inakupendeza sana?
Mimi naona wote wako vizuri tu. Wote wako vizuri kwa sababu kusema kuniuzi mimi siwezi kusema kipi kinauza.
Kipi kinakuudhi?
Mimi naongea kama mtu ambaye tayari niko ndani yake. Kwa hiyo kuna maneno naongea tu kwamba tujaribu kuheshimu, tujaribu kuwa wabunifu. Na sana tuishikilie. Kwa hiyo na maana gani kwamba yani kwamba unapoona tayari unahitajika kwa wananchi na watu wanakupenda, tayari ukaona unaitika. Pale sasa ni kuanza kujua kwamba tayari sanaa ni rafiki yangu. Sanaa ndio kazi yangu. Kikubwa zaidi niendelee kuwa vizuri zaidi, sio tena tuje tunalewa sifa. Kwa sababu ndio maana nikasema kwamba wachekeshaji tunashirikiana na watazamaji. Jitahidi sana usitengeneze matabaka. Kwa sababu uchekeshaji, chekesha kila mtu awe rafiki yako. Watu wanataka kufurahi, watu wanataka maisha yaendelee.
Kweli.
Kwa hiyo mimi kusema kweli siwezi kusema nani zaidi. Kwa sababu mchezo tunaocheza hapa majibu yake yatakuwa ni mwisho.
Kweli. Hivi wachekeshaji wa Kenya unaowafahamu ni wangapi?
Wachekeshaji kwanza Omondi.
Eric Omondi,
Alafu nani Churchill nini?
Churchill, mwingine.
Yeah. Mwingine
Ushawahi kumsikia Inspector Mwala?
Inspector Mwala nampata, si Mwala Mwala. Mwala nampata na kuna wakati fulani kwanza namfuatia kwa sababu Mwala ulivyonitajia kwa sasa hivi Mwala kwa sababu mimi naweza kusema yule ni mkongwe.
Ni mkongwe ni.
Mwala mimi namkubali kwa sababu ndio maana hata sikutaka hata kumtaja kwa sababu kwanza tayari ni Mwala, yaani ukishamtaja Mwala ni na usipomtaja Mwala kwamba inaonekana tayari unasahau. Mwala yeye ni mkongwe yule pale, ni sifa zake zinatosha, kinachohitajika kwamba anaendelea kuitendea yake tasnia yake. Kwa hiyo tayari anatembea katika mstari ambao wa heshima ya kazi. Kwa hiyo yule tayari ni mkongwe. Kwa hiyo hata watu pia wanabidi wamuige kwa sababu maisha ndio yanatakiwa vile.
Wow. Ni kitu gani ambacho hukipendi kwenye tasnia ya comedy ya sasa hivi?
Kitu ambacho nisichokipenda mimi sifa. Yaani usipende kujisifia, watu wakusifie. Sifa inatoka kwa watu ambao wanakutazama, watu wanaokupenda. Kujisifia sana nayo inaleta tatizo.
Mdogo wako yupi huyu katika hii tasnia ambayo unaona vitanafanya leo wakiona hii interview ukimwambia badilika ikichange anaweza kaenda katika mstari ulionyoka moja tu?
Mimi siwezi kumtaja kwa sababu naamini wakiniona watakuwa wanajitambua. Kwa sababu wewe mwenyewe ukijigundua kwamba unapenda sifa sana, angalia sifa zinaweza kuja kukuponza. Kwa sababu kinachohitajika, jisifie kwenye kazi, jisifie kwa kitu kizuri. Kwa sababu hakuna kila kitu kikawa kinahitajika kiwa hadharani. Maisha sio ni matangazo, maisha ni siri. Maisha ni kuyaheshimu. Kwa hiyo tujaribu kwamba tunapokuwa kwenye tasnia tu, kama kwenye tasnia tunapoishi maisha ya kawaida, tuishi katika maisha ya kawaida. Tujaribu kuishi na watu vizuri vile ambapo hata kesho na kesho kutwa utapopata matatizo basi watu waweze kusaidia na kuweza kuangalia jinsi gani mtu anaweza tukafanya, kwa sababu tunapo wenyewe kujitengenezea mazingira mengine, tusione kwa tatu tushafika bado. Huo ni wakati mzuri. Ukiona nyumbani kila siku chakula kiishi, usiseme huna njaa. Muda wote njaa inaweza kaingia, njaa haina mwalimu.
Kweli.
Kwa hiyo tujitahidi kwamba unapopata kitu basi tujaribu kushikilia. Sema Mungu naomba nipe kingine ili kesho na kesho kutwa kiweze kunisaidia maisha mengine baadaye. Kwa sababu na sisi wenyewe tunahitaji kuja kuwasaidia wengine. Tusing'ang'anie tu kwamba kuna wakati sawa tutakuwa wakongwe, tutakuwa tunafanya kazi kwa uzoefu, lakini pia kuna watu wanaomba kupita.
Kupita pia.
Tujitahidi na sikupisha, pita kidogo, kaa hapa, angalia hapa kuna shimo. Lakini hao wengine kuna sometimes unawapisha, angalia kuna shimo, mwisho akishajua jua baba naikalili, hii njia naijua. Sasa usikalili njia, njia inabadilika, kuna mvua, siku nyingine kuna mabonde, kuna siku nyingine kuna kumekauka, siku nyingine kuna vumbi, tunaweza kugongana wenyewe kwa wenyewe, kumbe mwenzangu umegeuza unarudi. Kumbe tunakutana.
Kweli. Wow.
Lakini tu watambue kwamba maisha ni sasa na gwaride, kusikia nyuma geuka mwisho unakuwa wa kwanza. Kwa hiyo waelewe hilo.
Leo tunakula madini sana, lakini itabidi nimwachilie mwanangu, lakini wacha tumalizie. Kwenye hii tasnia ambayo tuliopo kwa sasa hivi, kitu kinachosemekana kwa sasa hivi ni kwamba wakongwe mnarudi tena kwa kishindo sana. Na sasa hivi ninavyoona vijana pia walikuwa wamejipanga, sio kinyonge sana. Unaona, mmejiandaa vipi kuendelea kumenta hawa watoto muishi nao, ama labda mchongo ni upi? Kwa sababu naona ushirikiano kwa kiwango cha hali ya juu.
Kwamba sisi kushirikiana ni pale pale. Ubaguzi kwetu haupo. Chama chetu sisi chama huru. Ni chama cha maendeleo, ni chama chenye ubunifu, ni chama cha uchapaji kazi. Kikubwa kinachohitajika tu uchapaji kazi, tujue nia yetu ni nini, tujue kwamba tayari tujaribu kuilinda tasnia yetu ya vichekesho. Kwa hiyo kikubwa zaidi tukitengeneza vita basi itakuwa sio vita ya mafanikio. Kuna watu watatumia katika vita yetu, watafaidika wenyewe. Kwa hiyo basi tutengeneze vita katika kazi. Hiyo itatufanya sisi tufike katika sehemu ambayo Hata wanaozidi kuendelea kuja watakuta tayari kama walikuta msingi, sasa hivi nyumba inaezekwa, watakuja kukuta gorofa tayari, watakuja kupanda kwa lift tu, itakuwa nyepesi.
Wow.
Kwa hiyo lazima tuwatengenezee na wenzetu. Kwa hiyo kikubwa zaidi sisi ushirikiano uko pale pale. Na mimi sina tatizo na mtu. Yeah, kwa hiyo mimi kwangu mimi nafuta, mimi si wasitengeneze kitu wala sibebi ubaya, kwa sababu nimeumbwa nikiwa hivyo.
Wow.
Napenda kutengeneza moyo wangu kuwa na amani, kwa sababu amani ndio itanifanya mimi watu wafurahi kila kitu na maisha yaendelee.
Wow.
Na Mungu kwanza, kwa sababu ndio kila kitu. Hakuna ambaye anaweza akashindana na hilo jina kama kuweza kuzuia jua wakati likiamua kuwaka litawaka tu.
Kweli. Litawaka tu.
Yeah.
Mipango ya Mungu haina makosa.
Yeah.
After Kanumba amefariki dunia, Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi, sijui roho yake, si ndio?
Kabisa, kabisa. Ndio.
Msinicheke. Ni nini unakimisi kwenye tasnia baada ya Kanumba kuondoka?
Hapo labda niongee tu kwa ufupi, labda nisiongee sana kwa sababu katika tasnia hii tuko upande mbili, kuna comedy na kuna bongo movie.
Lakini unajua
Wote ni kitu kimoja, ni kitu kimoja, lakini tuna hawa wanachekesha, hawa wanacheza serious. Kwa hiyo mimi nataka sema tu kwa kimisi, kitu ambacho nimekimisi mimi, Kanumba alikuwa analeta kidogo tuseme motisha ya mashindano fulani kwamba kila mtu ajaribu kufanya vizuri, kwa sababu naye pia alipigana ile tasnia ya bongo movie iende sehemu nzuri.
Tunakumbuka vizuri ni kwamba ye alitengeneza platform ambayo alikuwa anapea mpaka wachekeshaji pia, anawapea platform ya kujijenga.
Ndio, hiyo pia naweza nikasema ni sahihi kwa sababu pia yeye naye alikuwa ni mtu ambaye anapenda vitu vyote. Kama ukiangalia kuna wakati fulani Kanumba alikuwa anacheza vichekesho sasa.
Kweli.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kwake. Na hata wewe ulikuwa ukimuuliza yeye alikuwa anapenda vichekesho. Sema tu alicheza serious, aliingia kwenye serious kutoka tayari kwa ndo njia ile pale.
Biashara.
Lakini mwisho nadhani uliona alikuwa anacheza comedy. Kwa hiyo Kanumba yule ni mchekeshaji na marafiki zake wengi ni wachekeshaji ukimfuatilia.
Wow.
Kwa hiyo alijaribu kuangalia soko linapoenda na alikuwa ni mbunifu, alikuwa mtundu. Kwa hiyo naamini yeye amewafanya na kuna watu wengine wameenda vizuri, wamefuata zile barabara na wameweza kufanya vitu vingine vizuri na wakaongeza pale ambapo wameona pana mapungufu. Kwa hiyo kikubwa tu kwamba mimi naona tu bado tuna wakati wa kusema labda mambo yaendelee vizuri. Kwa hiyo naomba pia pande zote mbili tuendelee tu kuwa na tusitengeneze mashindano yenye sisi sio na maendeleo. Hiyo yote ndio inakuja inatufanya sisi mwisho wa siku tunakuja kuishia pabaya. Kikubwa tutengeneze mashindano ya maisha. Watu watatuona kwenye movie tunashindana, lakini wakituona by the way katika maisha ya kawaida tunaongea vizuri, tunatengeneza maisha. Hayo mimi ndio mashindano ambayo nafikiria kwamba ndio sasa hivi wenzetu wazungu wanafanya hivyo. Wewe unatengeneza simu, mimi natengeneza headphone. Kwa hiyo wale walitengeneza kitu muungano, kwa sababu bila muungano basi asingetengeneza mtu betri. Ungekuacha na simu yako bila betri.
Kweli.
Kwa hiyo kama tunaweza kutengeneza kitu, basi tutengeneze kitu ambacho kituletee manufaa na faida mbeleni.
Wow. Unahisi Tanzania inajivunia uwepo wako kiasi gani?
Naamini ni uwepo wa kwangu mimi Tanzania najivunia kwa sababu tayari sisi ni watu ambao tumeweza kutengeneza kitu kingine kikawa biashara, ambapo mimi tayari kuna watu niliwakuta wakati ule. Nikimtaja Marehemu Max siwezi kumsahau, so naye pia ni changamoto. Alifanya vitu ambavyo tayari watu waliweza kuelewa kwamba kumbe kuna vichekesho.
Kweli.
Walikuwepo Sumbi na Bocha na wenyewe walipigana, ikajulikana kumbe kuna vichekesho. Kwa hiyo ule mwanzo ndio ulinifanya hata mimi Tanzania ikatambua kwamba tayari Masele anaitangaza. Kwa sababu naamini movie zetu zinatembea nje, hata East Africa watu wanaangalia pia. Lakini Mungu anatubariki tutanua wigo mkubwa zaidi. Kikubwa zaidi Tanzania inajivunia kwa yule mtu ambaye tayari anatambulika huyu ni Mtanzania. Kwa hiyo tayari ni kitu ni heshima kubwa. Kwa hiyo mimi ninaposimama kokote hata nchi nyingine, hata itapotokea tatizo watasema basi mchekeshaji wa Tanzania amepata hiki na hiki na hiki. Tayari ile bendera inatangazika pale.
Wow.
Kama kuna Watanzania basi watajua mwenzao yuko pale. Kwa hiyo tayari kitambulisho ni ubalozi tayari, tumchukue huyu ndugu yetu.
Wow.
Yeah.
I like that. Bana, that was good time with Masele Chapombe. Mzee wa mitungi. Bana, see you next time in the next episode. Usisahau kusubscribe. I'm your boy Melodie Artz.
Afu cha mwisho nataka nije Kenya huko, waniite nije nitembee, au sio?
Karibu, karibu kaka. Sisi ni wakarimu pia.
Haya, hivyo basi.
Shukrani sana.
Ama no.
See you next time. Thank you so much for watching.